Uchaguzi karibia nusu ya wagombea hawakuweka nchi nzima. Unategemea nini? Alafu viongozi wao wakubwa kabisa hawakupiga kura, hawakujiandikisha. Akiwemo mwenyekiti wa sasa wa Chadema hakujiandikisha. Alafu ndo anasema no reform no election. Yeye mwenyewe hajui haki yake. Kwa hiyo sisi tujipange, hata huku tutashinda, lakini maneno huwa hayakosekani. Mtu ukishashindwa kwa kweli lazima tu unaanza kuokoteza mambo. Niwaombe wana CCM kwa ngazi zote na Watanzania wapenda maendeleo, Chama cha Mapinduzi kinawaahidi kuendelea kulinda amani na utulivu, lakini nalo jukumu la kuwaletea wananchi maendeleo. Chama cha Mapinduzi kitapeleka maendeleo sawia bila kujali eneo, kwamba huku ni Pemba, kule ni Unguja. Dhamana yetu ni ya kuwatumikia Watanzania wote. CCM oye! Uchaguzi unakuja, sisi tunaamini na tumejipanga kushinda uchaguzi kwa sababu ndio lengo la chama cha siasa. Ahadi yetu kwa vyama vingine vyote vya siasa ni kwamba CCM itakuwa chama kiongozi cha kufanya siasa za ustaarabu. Narudia, kuelekea katika uchaguzi mkuu, ahadi ya Chama cha Mapinduzi ni kufanya siasa za ustaarabu. Mwenyekiti wetu na Rais Samia Suluhu Hassan ni mwasisi wa 4R: ustahimilivu, kuvumiliana, kuheshimiana. Kuna watu wanachukulia uchaguzi na wakiingia katika uchaguzi kama vile hamna wanayo Tanzania nyingine. Sisi tunaamini tutatofautiana na itikadi, lakini Tanzania hii tutaendelea kuilinda amani na utulivu. Ahadi yetu ni kwamba wanachama wa CCM wanaheshimu 4R, wanajua siasa za kistaarabu, siasa itakayoiacha nchi yetu ikiwa na amani. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, tutalinda amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Sisi hatutakuwa sehemu ya kubomoa amani tuliyoijenga kwa muda wote, na sisi hatujaishiwa maneno ya kistaarabu. Niwakumbushe maneno ya kistaarabu, niwakumbushe magorofa ni neno la kistaarabu, hospitali ni neno la mabarabara ni maneno ya, miradi ya maji ni maneno ya. Sisi hatujaishiwa la kusema kwa watu. Tunayo mengi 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 tuliyowafanyia Watanzania. Kwa hiyo hatuwezi kukosa ustaarabu. Tutawaeleza yale tulionayo, tuliyoyafanya, yanayoonekana, na ndio maana tunasema sisi hatutokuwa sehemu hiyo. Tunao majukumu, tunao dhamana na tumefanya mambo mengi katika kuwahudumia Watanzania. Wenzetu hao wataropoka, watatukana kwa sababu hawana walilofanya. CCM oye!